Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Pioneer iwe pamoja nanyi. Pioneer mdogo tena, nimekuja kumalizia ile sehemu ambayo ilikuwa imebaki katika kutaka kufafanua na kutoa elimu sahihi kuhusiana na maendeleo ya mradi. Katika zile voice note ambazo tulibakiza swali la yule aliyosema ya kwamba Msafiri ameelezea vizuri, lakini kuna sehemu amechanganya, ndipo hapo nahitaji kueleweshwa, ambapo ni kujua wakati na nyakati, ya kwamba nyakati na wakati huu ni tofauti na nilivyoelewa mimi katika kununua Pi. Kipengele namba 6 nilivyokielewa mimi ni tofauti kuhusiana na mradi wa Pi tuliopo sasa, kwamba kununua Pi kwa kipindi hiki haifai kwa sababu si wakati wake au si nyakati hizi za sasa. Kwamba nataka sasa nirudi kwenu tena community ili niwaelezee, kwa sababu hata mimi nimeulizwa tena swali na watu wangu. Je, ile future iliyozungumziwa katika kipengele namba 6 ni ipi? Kwani open mainnet na open network tofauti zake ni zipi? Enclosed network na open network tofauti yake ni ipi? Sasa hawa ndugu zetu, nikapokea tena habari kutoka kwa kiongozi wao, nimtaje tu jina ili akisikia voice note hii afahamu kwamba anapaswa kupokea elimu hii kutoka kwa pioneer mdogo. Hata kama ni chungu, lakini ndiyo dawa yenyewe itaweza kumponyesha. Zinge amenukuliwa akisema anazo Pi nyingi alizochimba. Full stop. Hahitaji upuuzi kuelimishwa upuuzi kutoka kwa mtu asiyeujua huu mradi. Hizi zimekuwa ni kauli zao mara nyingi, kuzidi kumdogodesha pioneer mdogo ambao tayari ameshajidogodesha kwamba mimi ni mdogo katika elimu, kweli mimi siujui mradi. Kwa hiyo anaita mchango wangu ni upuuzi, hataki kuelimishwa upuuzi wa kununua Pi kutoka tena kwa mtu ambaye haujui mradi. Maneno haya yamenifanya nitake kumwonyesha ule upuuzi wangu, jua huu mradi una kiwango gani, ili na nyinyi mchambue ni nani ni mpuuzi wa kuuelewa mradi, ni nani hana elimu, haujui mradi, kwa sababu wengi walijaribu na kutaka kunichallenge wakajikuta wamejichallenge wao wenyewe, na kila mtu anapojaribu kutaka kunichallenge ndo anajikuta anajichallenge yeye mwenyewe. Okay. Pioneer wengi kwa upuuzi wao au kwa uvilaza wao, na mimi nitumie maneno magumu, kutokana na ukilaza na yani, kilaza ni mtu ambaye hataki kujishughulisha kutokana na akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, au akili aliyokuwepo nayo hataki kuishughulisha katika vitu vinavyoonekana mbele yake. Huyu anaitwa kilaza. Kilaza ni yule ambaye hata darasani yeye anataka kila kitu aigie kwa mwenzake, aigie kwa mwenzake, hataki kujishughulisha yeye mwenyewe. Huyo ni kilaza. Sasa vilaza wengi walidhani ya kwamba mkataba namba 6 ndio kitu cha kwanza kuhesabika katika mradi kuliko kitu kingine, kwamba ukishasaini mkataba namba 6 kwamba hili ndio jambo la kwanza ambao pioneer anatakiwa alifanye, lakini kumbe sivyo. Vilaza wengi hapa ndipo walipoanguka na kutengeneza vilaza wenzao kuwa wengi zaidi. Sasa mimi nataka nikutoe kwenye huo kilaza, yani kutoka kwenye lazy, yani kilaza imetolewa katika neno la lazy.
Lazy man ni mtu mvivu, mtu mvivu wa kufikiri, mtu mvivu wa kutenda. Kwa Kiswahili ameitwa kilaza, mtu aliyelaza ubongo wake, bongo lala. Mimi nikawapa terms of use ya mradi wa Pi Network umeainisha nini? Wakaja wakasema hizo term of use ni ndogo katika kipengele namba 6, wewe umesha saini. Sasa hebu tuangalie kati ya kipengele namba 6 na term of use ni kitu gani cha kwanza ambacho pioneer anatakiwa kukubaliana nacho, kusaini. Unatakiwa usaini nini? Kusaini ni makubaliano. Je, unatakiwa uanze kukubali term of use au unatakiwa uanze kukubali mkataba namba 6? Yaani kipi kinamtangulia mwenzake? Mimi nitakurudisha katika term of use. Tuanze mwanzo kabisa wa term of use. Unasema hivi, please. Na hii term of use kila pioneer anayo katika akaunti yake. Kwa haya ninayokusomea, mara nyingi mimi napenda kukupa option, challenge, sawa, changamoto kwamba ninayosema mimi na wewe unaweza ukayasoma ukaelewa. Sasa nakutafsirieni. Core team wameandika katika term of use ambayo ni masharti au sheria ya matumizi ya nini? Fuatana na mimi. Please read this term of service careful before using the service. Ona sasa core team walichoanza kuandika katika ukurasa wa kwanza wa term of services. Wamesema please, wakakuomba kabisa, tafadhali, tafadhali read these terms of service, soma kwanza masharti haya ya hii huduma, careful, kwa umakini au kwa uangalifu zaidi, before using the services, the service, kabla hujaitumia huduma. Huduma gani hapa inayozungumziwa? Huduma inayozungumziwa hapa ni Pi Network, wakiwa wanamaanisha kabla hauja download Pi Network, soma kwa umakini term of use. Kabla hauja download Pi browser, soma kwa makini term of services. Kabla hauja download, haujajisajili Pi browser kwenye wallet ukapata maneno yako 24, soma kwanza term of service. Kabla hauja confirm your phone number, your email address, Facebook account, kabla hauja confirm hayo, kabla hauja verify namba yako ya simu, kabla hujaweka security cycle, kabla haujaunga mtu down, haujapata downliner, soma kwanza kwa umakini term of service. Kabla haujasaini kipengele namba 6, soma kwanza term of service. Na kabla haujapata mwaliko wa KYC ukaenda kuifanya KYC, soma kwanza term of service. Kabla hujafanyiwa migration na kuanza kuzitumia Pi zako, soma kwanza term of service. Hai ndiyo maana ya core team walivyomaanisha. Please read this term of service careful before using the service. By using our otherwise accessing the services, kwa kutumia au vinginevyo kufikia huduma, kwa kutumia huduma yetu ya Pi au kuifikia na kwa namna yoyote huduma yetu ya Pi, or clicking to accept or agree to this term where required, au kwa kubofya ili kukubali au kukubaliana na masharti haya pale inapohitajika. Kwamba kabla hujakubali kitu chochote, kabla haujabofya kitu chochote katika mradi wa Pi, kwanza kubaliana na soma katika haya maelezo. Moja, accept and agree to these terms, kwamba moja, unakubali na kukubaliana na masharti haya. Yaani hapa nyuma amesema or clicking to accept or agree to these terms where required.
Kabla hujafanya chochote ambacho kimewekwa katika mradi wa Pi, kabla hujafanya chochote, hujasaini mkataba namba 6. Moja, unaambiwa accept and agree to these terms, kubali na kubaliana na haya masharti. Masharti yapi? Wakaanza kuweka consent, wakaendelea na kusema consent to the collection, unatoa ridhaa ya ukusanyaji, use, matumizi, disclosure, ufichuaji, and other handling of information as described in our privacy policy located, kwamba unakubaliana kwamba ufichuaji wa uendeshaji mwingine wa taarifa kama ilivyoelezwa kwenye privacy policy, katika sera yetu ya faragha ambayo iko located at, ambayo iliyopo katika ukurasa huo wa website wameiweka hapo ya socialchain.app/privacy. Tatu, agree to and accept, unakubali na kuridhia, and additional terms, na masharti ya ziada, additional terms, masharti ya ziada, rules, kanuni za ziada, and the condition of participation insured by Social Chain from time to time, kwamba masharti ya ushiriki yatakayotolewa na Social Chain ya mara kwa mara, kwamba unakubali additional terms, yale masharti ya ziada, masharti ya ziada kuwa yatakuwa yanawekwa na kubadilishwa kulingana na time for time, mara kwa mara, kwa mara kwa mara masharti yatakuwa yanafanyaje? Yanabadilika mara kwa mara, additional terms zitakuwa zinaongezwa. Sasa tutajua hizo additional terms zilizoongezwa ni zipi, additional terms ambazo zimebadilishwa mara kwa mara ni zipi. If you do not agree to these terms, ikiwa hukubaliani na masharti haya, then you may not access or use the content or services, basi huna ruhusa ya kufikia au kutumia maudhui ya huduma. Kama hautokubaliana na masharti ya term of services, hauna ruhusa ndugu yangu kutumia huduma ya Pi Network, hauna hiyo ruhusa. Wakaja wakasema katika kipengele cha chini, this term of service, haya masharti ya huduma maana yake ni entered into by and between, kwamba masharti haya yameungwa kati ya wewe and Social Chain na Social Chain, and govern you access to and use of Pi Network na yanasimamia upatikanaji wako wa matumizi ya Pi Network. Ona sasa kwamba term of services ndiyo yanakuguide wewe, yanakupa wewe ruhusa, yanakupa wewe idhini ya kutumia Pi Network. Pi Network ni nini? Pi Network ni ile application tunayoingia kufanyia nini? Mining, ambayo ina mainnet checklist kipengele namba 1 mpaka namba 9. Kwa kabla hujaanza kuidownload ile application, kabla hujaanza kusaini kuanzia kipengele namba 1 cha mainnet checklist, ruhusa hiyo hauruhusiwi kuifanya mpaka urejee kusoma term of service. Sawa? Wakasema na anasimamia upatikanaji wako wa matumizi ya Pi Network, tovuti ya Social Chain iliyo katika website wakazitoa socialchain.app inasimamia Social Chain na minepi.com, ambao minepi.com ni ndio website ya Pi Network, na pinet.com, ambao pinet.com ni application ya kufikia Pi browser. Kwa Social Chain Kwa kupitia term of services inamiliki website tatu. Inamiliki website ya Social Chain, hiyo term of use services inamiliki Social Chain yenyewe, inamiliki website ya Pi Mainnet, inamiliki website ya Pi Browser. Kwa kabla hujaifikia Pi Mainnet, haujafikia Pi Browser, soma kwanza term of services. Anasema our mobile app which include the Pi Network and the Pi Browser app, a desktop application called Pi Node, our Pi web apps, wakaweka website yake hapa, our Pi browser plugin, community content form and na kuendelea. Akasema program zetu za simu ambazo ni Pi Network na Pi Browser na pia Pi ambayo inapatikana katika laptop au kompyuta ambayo ni Node. Hizi zote hizi application tatu, Pi Network, Pi Browser na Node, kabla hujaanza kuvifanya ndugu yangu, umeshauriwa soma term of services, sawa? And include all text, image, audio na vyote vinavyohusiana na Pi Network viko chini ya udhibiti wa masharti ya term of services. Sasa hapa juu tumeona pameandikwa additional terms, itakuwa inabadilishwa time by time, wakati kwa wakati. Sasa tusome hizo additional terms walizozizungumza hapa ni zipi? Ukisoma kipengele namba 17 sasa cha term of service ambacho core team amesema kabla haujaingia katika Pi Network kuanza kufanya mining kwa mara yako ya kwanza, haujaweka namba yako ya simu, haujaweka email yako, soma kwanza term of services. Term of service. Sasa ukisoma term of service kipengele namba 17 kinasema hivi: if you pass the KYC, ikiwa umepass KYC, wewe pioneer umeshajisajili sasa, umesoma vipengele namba 1 mpaka 16 umeshavisoma. Tunakuja namba 17 sasa katika term of services wanakwambia ikiwa umepass KYC and have migrated Pi on the mainnet during Pi enclosed mainnet, na ukapata migration, Pi zako zikahamishwa kwenye wallet yako kipindi cha enclosed mainnet. Hapa hawajasema enclosed network, wamesema enclosed mainnet, katika mainnet iliyofungwa ukapata nini? Migration as described in the update Pi white paper chapter published on December 2020 na hiyo kama ilivyoelezwa katika sura zilizosasishwa katika white paper ya 2021. Ehe, wakasema then you hereby explicit acknowledge, understand and agree. Basi kwa njia hii unakiri wazi wazi, unaelewa na unakubaliana that prior to open network, kwamba kabla ya kuanza kwa open network. Umeona sasa hapo juu wamesema Pi zako zimehamishwa katika kipindi gani cha enclosed mainnet, lakini hapa akasema unakubali kwamba kabla ya kuanza kwa open network, kabla ya kuanza open network, masharti na vigezo vya ziada vilivyoelezwa hapa chini vitatumika, ambao hapa akasema that prior open network the following additional terms, additional terms, additional terms and the condition set forth below shall apply. Masharti ya ziada yaliyowekwa hapo chini yatatumika ikiwa umepata migration kabla ya open network. Yaani wewe umepata migration kabla ya open network, masharti haya ya ziada kama pale juu walivyoainisha kusema kwamba hii term of service watakuwa wana nini, additional terms.
Wakati kwa wakati, yani mara kwa mara watakuwa wanabadilisha mara kwa mara. Kwa yale masharti yatabadilishwa mara kwa mara, masharti yatabadilishwa mara kwa mara. Sasa masharti haya ambayo wamesema additional terms, masharti ya ziada, ndio haya sasa yamebadilishwa, yale yuko hapo chini. Na ukiangalia hichi kipengele cha term of services kimebadilishwa 2025 mwezi wa pili tarehe 19, siku moja kabla ya Open Network, wakaweka hivi vipengele ambavyo ni additional terms, masharti ya ziada, ambao masharti haya ya ziada tunayasoma hivi, sawa? Au masharti ya ziada ambao niliyaelezea kwamba hauruhusiwi kuitumia Pi yako kama kumpa mtu mwingine. Hairuhusiwi Pi yako katika masharti ya ziada, hairuhusiwi kuihamisha Pi yako katika ecosystem ya Pi before open network. Hauruhusiwi kuuza, hauruhusiwi kuibadilisha Pi yako kuwa fiat au kuwa cryptocurrency zingine kabla ya open network. Hayo ndio yalikuwa yameandikwa hapo chini yake. Sasa maana yangu mimi kukusomea hii term of service ni nini? Ni ili uelewe ya kwamba kumbe pioneer anatakiwa asome kwanza term of service kabla hajasaini mkataba namba 6, ikiwa inamaanisha kumbe mkataba namba 6 ni kitu cha pili. Kwa kitu cha kwanza wewe unachotakiwa kukubaliana nacho ni kitu cha kwanza ambao ni term of services, ambao hapa wameainisha wazi kabisa ya kwamba soma na uelewe kabla haujatumia Pi Network na kabla haujatumia Pi Browser. Ikiwa inamaanisha kabla huja download Pi Network, soma kwanza term of services. Ukisoma term of services vipengele vyake vyote 19, sijui ni 20, kipengele namba 17 kisome tena kimekuambia nini, alafu ukishaelewa nenda sasa kwenye kipengele download sasa Pi Network, sajili ule mkataba utakayokuta kwenye ule mkataba namba 6. Rudi kwenye term of services, kimeandikwa nini kuhusiana na tokeni. Sasa zile tokeni tutaendelea kuzielezea kidogo kidogo. Sasa hapa nimekusomea kidogo kipengele cha nini, cha term of services. Sasa tuingie sasa tusome hiyo white paper ambayo core team wamesema katika hiki kipengele cha term of services kwenye kipengele namba 17 wakasema kama ilivyoandikwa katika white paper. Sasa hiyo white paper imeandika nini? Imeelezea nini? Tusome kwenye voice note ya pili. Hii ni ya kwanza, tuje kwenye voice note ya pili.